'Cause tumebonga juu ya jela, afu tutarudi tutamalizia na the health sector. Kuna hii image, I don't know if you saw the image of Waititu kama amevalishwa kunguru. So una feelaje as the chairman of SHA? Does this make you want to
Run away.
keep it on the straight and narrow?
Yeah.
Ama 'cause naona cause ile kitu ina happen ni for a very long time na hii nchi kumekuwa na impunity ya level ya people know that if I'm this level of wealthy, I can never go to jail.
Straight and narrow.
So when we look at this image, for some of us it's sad for him, but it's good for the country. And the country, 'cause inakuonyesha you can't. I think ilikuwa imesemekana walichukua over 650 million from Kiambu County.
Yeah.
Huu ni Kiambu County nini? Unacheki hata yeye mwenyewe.
That's why we have pit latrines.
Yeah.
Inaleta sashuishi kwa SHA.
Yeah. So ukiona
Hakuna sewer system.
So no, it's you see the other thing that we have normalized is kuona kitu kama hii online.
kitu kama hii,
Ukiingia sahii utasikia, "Oh, ni kwa sababu wako opposition." Na hiyo ndio kitu politicians na nani wameelewa. Anytime we angalia tu, just check, anytime kuna msee kesi yake iko karibu, anaanza kupiga vita gava, optics. So unapiga vita gava ndio na wananchi waseme, "Ah, naonewa, ndio maana koti inasema hivi, EACC wanataka the same thing."
Uko na sisi.
Huyo msichana ameshikwa na heroin in another country, oh, si tumrudishe. Sasa unajiuliza, so where unataka law iapplyiwe wapi? Ni wapi ndio unataka? Because if you allow, unasema hii isifanywe, hii isifanywe, huyu asionewe, huyu asifanywe hivi, then now as a country, then tuseme tu we just live like in the jungle, wacha kila mtu afanye vile anajisikia. Tukiona ameshikwa tunasema amekuwa abducted au anaonewa kwa sababu ameingilia gava. So we have to accept kuwa if you break the law, there must be some consequence, but you also need to be given the opportunity to defend yourself. And hiyo ndo kitu isikuwe too unfair. Let everyone follow the process, na kila mtu akuwe ana take through, whether you are rich, whether you are poor, the process is the same.
Yes. Yes.
And that's why unakuta kwa SHA hakuna benefit ya mdosi na benefit ya maskini, ni equal.
Okay.
Ile benefit
Msikie vile SHA imerudishwa.
ile benefit unapewa wewe ndio unampatia hechi hata yeye
'Cause naona umerudisha SHA, SHA.
SHA ndani.
But there's
But that's the fact, so that ndio watu waelewe kuwa hainanga
yeah.
Yes.
maskini na
Tutarudi tumalize na health, eh? So yes.
So this one.
No, nilikuwa nasema pia SHA inaweza tusaidia 'cause tunaonanga these politicians wakienda kwa tribunal, when the case is hot, they become sick.
They become sick.
Unajua mnaweza tuma flowers tujue kama the actual.
Yeah. And not even flowers. Check, not even flowers. Tunakuwa na government pathologist ule anatest watu wagonjwa. Kunafaa kuwa na government doctors that history a private doctor has said hawezi go through the case because you're sick. Because huyu alijaribu mpaka alienda na mask bado mkakataa. Nachiki sasa hapa ndio tuna notice opposition. But sasa as a
No, but you see also hiyo nayo huwezi kataa kwa sababu there's something called the Bill of Rights in the Constitution. There are certain things that we have given ourselves enye huwezi nyang'anya mtu hivi hivi.
Yes.
So msee akienda hosi na ako na daktari, daktari aseme huyu jamaa nataka kumtest. Unajua daktari hasemi ni mgonjwa. Kama ushawahi when wakihojiwa Angalia vile DP vile alienda Karen.
Walimdiagnose.
Well, no. Walisema we are running tests nini. They never say this person is sick.
Baadaye walimaliza wakasema iko na Takotsubo cardiomyopathy, aka a
Hiyo
Broken heart.
heartbreak.
but which is real. But you see at the entry hawasemi kuangalia tu hivi, hawasemi, "Ah, we usiingie, wewe, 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 rudi tu, enda tu jela."
Yes, his heart was broken.
Hawezi sema. Even our oath does not allow. So I have to ask you, unaumwa na wapi, nini, nini,
Yes, but
Naumwa na marafiki.
nini? Unasema wanauma wakipuliza. So then I will do a test. You see, as a doctor also, you can't dismiss a patient.
Yes.
You can't say huyu ni uongo.
Sisi tunamwambia tu bill.
And that's also the other thing also that people with insurances see sometimes, si kupenda daktari. We ukienda na hapa na hapa syndrome, seme unajua ilikuwa hapa, sijui nasikia huku, hapa, hapa, hapa na hapa syndrome.
Oh, hiyo ndio hapa na hapa syndrome.
Hakuna mahali specific inakuuma, unaongelea tu hivi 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 hivi. So mimi as a doctor sasa naanza kuchanganyikiwa, nashindwa, ala sasa.
Ndio tunasema
Then I don't dismiss you, so I say, let's do this test, let's do this test, there's this possibility, this possibility, this possibility, this possibility. So you allow people, let them
okay, najua naumwa na kichwa lakini tupatie stool pia. Nini sasa ukimwangalia, first of all I don't think nguo yake ni chafu, iko na kunguni kweli ukiangalia.
so but
Alafu apart from that, how long does it take for someone to lose weight? Because hiki kitambi si ni kubwa sana for mtu iko jela. Huyu anakula vizuri huko ama? Because he's been in jail for over a month, eh?
No. But you see, you don't also gain weight in a month.
But you can lose it. Ukienda pale alafu nakula tu ile sukuma wiki, siwaga ni kisukuma kimoja kikubwa hivi.
Yeah. Sijui, sijawahi ingia jela. Hata police station sijui.
Tuliambiwa, tulikuwa tunaambiwa hapa, tulikuwa na boy fulani anaitwa Clement, pia kuna ule best yetu anaitwa Rapcha, wote washai go through the system. Wanasemaga first of all kuna intermittent, yes, kuna intermittent fasting.
Rapture the scientist. Fasting.
Yeah.
Because mnakula saa 9 na mkishakula saa 9 mpaka the next day at 6, si ndio? That's over.
Ah, hata nilimwona pia Mwende alikuwa anasema alipelekwa remand, huyu lawyer fake Mwendwa,
Yeah.
Mwenda, Mwenda.
Mwendwa,
Yes, Mwenda.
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 Alikuwa na story moja Mwenda. Yeah. So
So no, you can't lose. And you know hakukuwa hiyo mahali, in my opinion.
huwa anakula vizuri huko.
No. He was in hospital for some time. Nini, si ati alienda direct from court hapo. Na losing weight kama ingekuwa hivyo, warembo wetu wenye wanaenda surgeries, wanaenda hii slimming pills, liposuction, hizi
Liposuctions.
Asi, how?
herbal sijui nini, sijui kuna belt ya kushikilia, si wangekuwa wana lose if it's possible to lose within a month.
I think basi
By the way, unaweza kuwa bilionea ukipata kitu ya maybe ufungue remand ya kuleta watu wapatie ugali na hiyo sukuma,
Aya, kuna udem anaitwa nani? Kuna unajua,
useme kuna niko na mahali ya ku lose weight guaranteed in one month.
aya, kuna Bahati, unajua Bahati the musician, na kuna wife wake Diana Marua.
Yes. Diana.
Unajua kuna ule ex wake ule alipata naye the first kid. That girl was talking of yufanyaga intermittent fasting yake ya between ya 48 hours and sometimes, so for 48 hours ana survive na maji. Kuna alikuwa ameweka picha zake, yuko na waist ya wasp. Hii yote inaenda aja mwili sasa lazima ichome kabisa. So ndio nashindwa huyu mtu anakula nini jela? Yaani kitambi iko mpaka inapasua hii shati ya, haoni shati ya nini inapasuka?
Ya kunguru.
But you see,
Like the buttons are hanging on to dear life.
but also unanirudisha tu kwa hiyo health. Hizi vitu ni genetic. Kuna watu wanadishi, unaangalia sahani unashindwa, ala. Then lakini mkote kuna mtu hata anaonjaonja, lakini mwili iko So some of these things, even the losing of weight, adding of weight, is genetics. So there are many other factors that you consider. So I don't expect him to lose weight that quickly.
Okay. But now let's go back to the ile swali.
Plus also, I don't expect him, also, even in the West when you go to, it's only us who have normalized that jails are supposed to be a place for chakula mbaya na nguo mbaya na nini.
Iwe funzo kwa wengine na kunguni.
It's not, that is not how it's supposed to be. We are supposed to do, in my opinion, proper reforms, because there are people who are in remand who shouldn't be. Small cases that don't need.
So niza propose, would you propose to the president kuwe na fumigation, at least kunguni ziuliwe? Because watu huteta juu ya kunguni.
Maafisa.
I'm sure iko, I'm sure.
Hakuna ka fumigation, no. Hiyo inakuwaga si hizo ati kunguni tu afisa wa polisi. Ukiua, umeua afisa.
I think instead of going to the president, maybe the prison warders or the in charge of head of prison, those are the people who should take action, including the PSS in that line, the CSS.
Okay. Na vile sasa
Those are small things that don't need attention. Yeah, HE.
na sa mtu kama Menya alikuwa anasema wewe unafaa kunyongwa, na since alikuwa anasema anafaa kunyongwa inamaanisha yeye anasema SHA is a crime scene. So can you don't see yourself kama umevaa hii kunguru after Ruto atoke?
No, because
Hakuna vitu sheria mnavunja hapa nje na
hakuna, kwa sababu benefit ni to the patient. I told you mimi nimepunguza, if gava ilikuwa inataka kuiba or political class ilikuwa inataka kuiba, wangeweka hii administrative cost open. So
Oh, wangeficha eh.
unaacha tu open. So
Oh, administrative okay.
unafanya vile NHIF ilikuwa inafanya. NHIF ilijenga parking. Parking iko kwa hiyo case ya PIC. It has been a audit query for the last 20 years. Parking ilikuwa ina cost 900 million to 3.5 billion. Iko na land huko Karen ya 10 acres ambayo watu wameforge, iko na court case. Kama unataka kuiba, ungesema administrative cost hakuna limit. So every year pesa umecollect, si ndio? Unasema si tujenge nyumba, si tufanye, tupatiane law firm hapo, wafanye hii contract walipe 2 billion because hauna limit.
Yes.
But hii imewekwa the opposite, imewekwa limit ya administration.
Okay.
So now when people tell me turudi, so najiuliza, we unajua ile kitu unaongelea ama ni you are blinded by your bias because you don't know what you are saying.
Okay.
Ni kuelewa haujaelewa. Kama ungekuwa unaelewa SHA, ungekuwa unasema ai, this structurally, legally, this is better because he ina allow everyone to get free care for primary health care.
Yes.
Emergency, kila mtu ako entitled. And these are tax funded. NHIF haikuwa na tax funded, ilikuwa members club. Una join, unalipa, unapata. Haujoin na haulipi, haupati chochote. Na ilikuwa na waiting period ya how long? 2 months. So kama wewe leo ukiregister, leo leo unapata benefit
Yes. Okay.
under SHA. NHIF ilikuwa 2 months. Haya, haina waiting period. Haina limit.
Haina kadi?
No, haina kadi.
Oh, ni kwenda tu ni jina tu na ID number.
ID number. So tunatoa hiyo idea ya watu wanajitengenezea. Because wewe tunakujua uko na ID number. Kwa nini tukuanze kukutambia? Now imagine if you wanted to make now these things more expensive na kukula pesa, tungesema tuna print cards, tunatafuta tenda ya mtu wa kuchukua biometric.
Oh, yeah. Okay. Yeah.
Ina make sense, but sasa
Sasa, but tunajiambia, ndio unaona the design is Kenyans have given fingerprints during identification ID. Saa ile ulikuwa unachukua, si hizo fingerprints ziko, tunatumia the same.
Okay, 'cause reason tukistick na history ya corruption, 'cause one of the counties pia zilikuwa zikisemekana ziko na corruption mob kabisa, of course ni hizo za ni the northern frontier.
Tia.
Sijui kama umesikia hivyo. So inasemekanaga like even the buildings around Eastleigh na buildings za South C zote ni taxpayers' money. So how many of your friends tuna expect kuona na kunguru soon?